Na kalamu yako. Somo ambalo Mungu ametupa siku ya leo na ambalo ameachilia katika madhabahu hii lina kichwa cha somo kinachosema namna Mungu anavyoweza kumtumia mtu yoyote. Namna Mungu anavyoweza kumtumia mtu yeyote kwa kukamilisha kusudi lake ili yasiyowezekana yawezekane. Namna Mungu anavyoweza kumtumia mtu yeyote ili kukamilisha kusudi lake ili yasiyowezekana yawezekane. Namna Mungu anavyoweza kumtumia mtu yeyote ili kukamilisha kusudi lake ili yasiyowezekana yawezekane. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitazama kichwa ambacho Mungu ametuachilia, kichwa kimoja cha somo, ila ukikikata kwa namna ya ufundishaji ya ualimu, unaweza ukakikata na ukakitengenezea mafungu yasiyopungua matatu. Fungu la kwanza litakuwa ni namna ambavyo Mungu anavyoweza kumtumia mtu yeyote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambalo kwamba kila mtu yeyote kwa Mungu anayo ya nafasi, ambayo hiyo nafasi Mungu anampa mtu yeyote. Tunakwenda sawa sawa. Lakini fungu la pili anasema kwa ajili ya kukamilisha kusudi lake. Kumbe ukichukua maana ya kwanza ukachukua na kipande cha pili, tunaweza tukasema Mungu anaweza kumtumia mtu yeyote. Bwana Yesu asifiwe. Unaposikia neno yeyote, maana yake inakuwa ameondoa kwenye mafungu. Nisikilize. Ukisoma kwenye kitabu cha Zaburi ile sura ya 50, Biblia inasema wazi ya kwamba Mungu wetu atakuja wala hatakawia, tufani itavuma ikimzunguka pande zote. Anasema ataziita mbingu zilizo juu na nchi pia, awahukumu watu wake. Jambo la kwanza atakalolisema, atasema nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano na kwa dhabihu. Ukiufuatilia mstari kisawasawa, utagundua ya kwamba Mungu hapa anapoziita mbingu, anapoziita nchi, anaposema nchi, mbingu na nchi imkusanyie wacha Mungu wake, uwe na uhakika kwamba si kila wacha Mungu hapa ambao Mungu anawahitaji. Tunakwenda sawa sawa. Kufuatana na mstari wa 3 anasema nikusanyeni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Tafsiri ya kwamba kuna waliofanya agano na Mungu isiyokuwa kwa njia nini? Ya dhabihu. Tunakwenda sawa sawa. Na kuna waliofanya agano naye kwa njia nini? Ya dhabihu. Kwa hapa akija anataka kutumika na waliofanya naye agano kwa nini? Kwa dhabihu. Maanake hapa akija haji kwa kundi la wote, anakuja na watu binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Maanake anakuja na watu maalum kwamba nikusanyeni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami. Kwa nini? Kwa dhabihu. Kwa anaposema namna Mungu anavyomtumia mtu yeyote, tafsiri ya kwamba hapa Mungu ameondoa makundi. Tunakuona sawa sawa. Maana yake amewajumlisha wote waliofanya agano naye kwa dhabihu, ambao hawakufanya naye, hata ambao hawajawahi kujua nini maana ya agano. Anawaambia kwamba anaweza akamtumia yoyote kwa ajili ya kusudi la kwake. Kipengele cha tatu, ili Wezekana yafanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi nazungumza na mtu hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe Mungu anaweza akamtumia yoyote, ukawa ni wewe hapo unayenisikiliza na unanitazama, akawa ni aliyoko mbali anayesikiliza. Tunaona sawa sawa, ambayo ameshajikatia tamaa. Tunaona sawa sawa. Halafu Mungu akamtumia kwa ajili ya kusudi. Unaposikia neno kusudi, maanake kwa lugha rahisi tunaweza kusema kwa mpango ambao Mungu ameuandaa. Tunaona sawa sawa. Maana yake kusudi ndani ya kusudi linabeba kitu kinachoitwa mpango wa Mungu. Anapoambia Israeli waiombee, utakieni amani miji mliyofanya mchukuliwe mateka, mkaiombee kwa Bwana. Anasema maana katika amani ya mji huo nanyi mtapata nini? Anasema maana najua mawazo ninayowazia ni mawazo ya amani wala sio mabaya. Kwa unaposikia kwa ajili ya kusudi, maana yake uko mpango wa Mungu. Tunaona sawa sawa, ambao huo mpango wa Mungu, Mungu anaweza mtumia yeyote. Ukifika mpaka hapa, kama umenielewa, unaweza ukasema kwamba unaweza ukajiandikia mwenyewe hapa, Mungu anaweza akanitumia mimi. Tunaona sawa sawa, kwa ajili ya kusudi lake kufanya siyowezekana yafanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, amina. Kwa hiyo Mungu anapokuja kwa picha hii leo katika madhabahu hii, haji kuchagua kundi, anakuja kuchagua mtu yeyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapokaa na kusikiliza jambo hili, usitazame kwamba jambo hili linamhusu fulani. Maana yake elewa kwamba mpango huu unakuhusu wewe, na kama mpango huu unakuhusu wewe, uwe tayari kwa ajili ya kudaka na kutembea katika mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kitu mojawapo ambacho kinachomnyima Mungu nafasi kwako, kuna namna ulivyojiwekea mipaka na ukajiwekea level ya kwamba jambo hili Mungu anaweza akanitumia mimi na jambo hili Mungu hawezi akanitumia mimi. Tunaona sawa sawa. Sasa leo anakuja anakwambia anaweza akamtumia yoyote kwa ajili ya mpango wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, nataka nikuonyeshe jambo fulani hapa na kufundisha somo tunataka hili ni vitu vya utu uzima. Unajua unapookoka unatakiwa ukue. Tunaona sawa sawa. Ukikua unatakiwa upate vitu vya utu uzima. Tunaona sawa sawa. Kwa hiyo jambo hili linakuja kwako kama utu. Manake nini? Mungu alipotaka kumtumia Rahabu kwa ajili ya kuikamata Yeriko. Tunaona sawa sawa. Jambo la kwanza, Mungu alimuona Rahabu ni kete yake ya ushindi kuliko yeye Rahabu alivyojiona mbele za Mungu. Narudia. Mungu alipotaka kuikamata Yeriko, tunaona sawa sawa. Mungu alipotaka kuukamata mji wa nini? Wa Yeriko. Kwa sababu ni mji ambao Mungu aliahidi Israeli atawapa. Lakini Mungu huyo huyo alipotaka kuukamata Yeriko, maana yake alitamani namna mtu gani atakayempa nafasi ili Mungu achilie mpango wake. Tunaona sawa sawa. Na yule mtu atekeleze mpango wa Mungu. Angalia maajabu ya Mungu. Mungu akamtazama Rahabu kwamba anafaa kuliko Rahabu mwenyewe alivyojitazama kama anafaa. Nazungumza nini? Maisha ya Rahabu, tunaona sawa sawa, yalikuwa kinyume na mtazamo wa kibinadamu katika kukamilisha mpango wa Mungu. Kuna mtu bado hajanielewa. Narudia, ni hivi. Maisha binafsi ya Rahabu, tunaona sawa sawa, yeye binafsi, tunaona sawa sawa, yalikuwa yanamtazamisha kwamba anavyoishi maisha yake hayampi Mungu nafasi kukamilisha mpango wake. Tunaona sawa sawa. Ila Mungu hakutazama maisha ya Rahabu kama kigezo cha kuzuia mpango wa Mungu usitimie ndani ya Rahabu. Tunaona sawa sawa? Ila Mungu alimtazama Rahabu kama kibebeo cha mpango wake. Maisha ya Rahabu yalikuwa hayampi Mungu nafasi moyoni kwa Rahabu kuruhusu Mungu abebeshe mpango wake na kusudi lake. Tunaona sawa sawa? Lakini Mungu aliyatazama maisha, hakuyatazama maisha ya Rahabu kama kikwazo, ila aliutazama moyo wa Rahabu kama kibebeo cha kubeba kusudi lake. Nazungumza nini? Ingekuwa kama Mungu anatazama kama wanadamu tunavyotazama, pamoja sawa sawa, uwe na uhakika ya kwamba Mungu asingempa nafasi Rahabu. Kwa nini? Unapomsikia neno Rahabu, Rahabu alikuwa ni kahaba anayejiuza katika mji wa Yeriko. Sio, umenielewa? Sio, umenielewa? Na siku hiyo Mungu anawapeleka Warahabu wapelelezi mikononi mwa Rahabu. Tunakwenda sawa sawa? Rahabu hakuwaona wale wapelelezi kama watu waliobeba kusudi la Bwana. Tunakwenda sawa sawa? Aliwaona wale wapelelezi kama wanaume ambao wameenda kwake wakitamani huduma ya mwili wake. Sio, umenielewa? Kwa hiyo baada ya kuanza kuzungumza na Rahabu, Rahabu ndipo akajua ya kwamba hawa ni tofauti na nilivyofanyaje. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Rahabu akaanza kujiona hawa niliowapokea ni tofauti na namna nilivyowatazama kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Nadhani unaelewa kwamba Paulo ilipofika mida ya kusali majira saa 9, Petro na Yohana walishuka hekaluni. Pale hekaluni kulikuwa kuna kiwete tangu tumboni mwa mama yake, walikuwa wakimweka kwenye mlango wa hekalu utoe mzuri, akiomba nini? Sadaka. Kwa nini nakupa kitu hichi? Nataka nikuonyeshe mtazamo wa Rahabu na mtazamo wa pelelezi. Ilikuwa ni mitazamo miwili tofauti. Yule kiwete aliyokuwa kwenye mlango wa hekalu utoe mzuri akiomba sadaka, alipowatazama Petro na Yohana, tunaona sawa sawa, akatarajia kupata kitu kwao. Tunaona sawa sawa. Lile neno kitu tunasema kwamba kwenye Biblia walipolileta kwenye lahaja zetu, tunaona sawa sawa, wakaitafutia ukali kidogo, wakaipunguzia ukali, lakini kwa Biblia zingine nakwambia alipowatazama akawaona muonekano wao, tunaona sawa sawa, akaona walivyo nawiri, akatarajia kupokea dhahabu kutoka wapi? Kutoka kwao. Na ndio maana Petro na Yohana walipomkazia macho akawaambia tutazame sisi. Yule jamaa akasema, kumbe mawazo yangu hayakunipeleka nje, kwamba leo nitakachokipata hapa yawezekana nisije tena kuombaomba. Utaona sawa sawa? Manake hawa watu jinsi walivyo, fedha wanayo, dhahabu nini. Sasa kilichomshtua yule jamaa, majibu ya kina Petro, wakamwambia hivi, sisi hatuna fedha wala hatuna nini. Kwa nini Petro anazungumza fedha? Kwa nini Petro anaona dhahabu? Kwa nini? Aliona dhahabu kwenye fikra za yule kiwete, aliona fedha kwenye fikra za nani? Kwa sababu Biblia inasema alipowatazama akatamani atarajie kupata kitu kwao. Nazungumza na mtu hapo. Kwa Rahabu alipowaona wale wapelelezi wawili waliokuja kupeleleza Yeriko, tunaona sawa sawa, wameingia katika malango yake, macho yake hayakutazama kama sisi tunapotazama leo kiroho zaidi. Yeye alitazama kama wale watu wamekuja kwake wakihitaji huduma ya ukahaba, maana yake kupata huduma ya mwili wake. Tunaona sawa sawa. Ila alipokuwa akizungumza nao ndipo akaanza kujua ya kwamba hawa watu wako kinyume na mimi ninavyofanyaje. Kwa Rahabu akaanza kuzungumza nao kulingana na wao walivyotazama. Sema mtumishi, unazungumza nini? Nisikilize. Haikuwa jambo jepesi Rahabu kukubali kusikia mbiu ikitangaza kwamba Atakayeonekana amewaficha hao wapelelezi atauawa. Sio tunazungumza na mtu hapa. Haikuwa jambo jepesi. Rahabu alijua ninawaficha hawa, baada ya hapo watanilipa fedha nyingi. Sio, umeelewa? Watanilipa fedha nyingi. Na ndio maana msako ulipokwenda kuisha, ndipo Rahabu akawashusha wale watu gorofani, akawashusha watu kutoka kwenye dari, maana ilibidi awafiche juu ya dari. Alipowaficha juu ya dari, wakae wale wa askari wakaja kupeleleza kwa Rahabu, yawezekana aliwapokea kama kahaba, wakamkosa. Kwa Rahabu akashuka sasa akihitaji ujira wao, ndipo wale watu akamwambia, sikiliza Rahabu, Mungu wa Israeli. Akasema huyo Mungu namjua. Unamjuaje Rahabu? Akasema nimesikia matendo yake, jinsi alivyowafanyia wafalme wa Moabu, alivyowafanyia wafalme wa Abimeleki, alivyowafanyia wafalme wengine waliomzuia. Kwa ninajua matendo yake, na niliposikia nikafanyaje? Nikaamini, akasema okay, huyo Mungu anakuja kukamata mji wa Yeriko. Mji wa nini? Yeriko itaanguka. Rahabu akawaambia, sasa sikilizeni, mimi nimewaficha humu ndani, kwa maana ya kwamba waliotumwa na Mungu wakaenda wakafichwa mikononi mwa nani? Mwa kahaba. Sipenielewa? Mikononi mwa nini? Mwa kahaba. Akaambia mimi nimewaficha hawa jamaa, leo walikuwa akiwakamata, vichwa vyenu vilikuwa halali yao. Niapie kwa huyo Mungu wenu na ukahaba wangu ya kwamba mtakapokuja Yeriko, mtakapokanyaga Yeriko, hamtanidhuru mimi, hamtaniua mimi na nani na familia yangu. Pamoja sawa sawa. Wakamwambia hivi, nyumba zilizoko katika ukuta wa Yeriko zilizoambatana ziko nyingi, kwetu itakuwa ni ngumu kukumbuka nyumba yako. Tunakuona sawa sawa. Wakamwambia utatutoaje? Akasema nitawatoa, nina dirisha lililoko kwenye ukuta, kwa mtatokea kwa njia. Akasema utafunga kwenye dirisha lako kitambaa chekundu. Maana yake tukifika tukiona tutajua ni kwa nani pale, ni kwa Rahabu, na Mungu wetu atakuhifadhi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo hapo Mungu akamtumia Rahabu kukamilisha mpango wake. Tunaona sawa sawa, kwa habari ya kukamata Yeriko. Tunaona sawa sawa. Ila Rahabu ukimtazama kwa maisha ya kawaida kabisa hakustahili kubeba, kwa sababu tunasema ya kwamba yeye alikuwa ni kahaba, alikuwa ni mchafu, maana yake hakustahili. Kumbe macho ya Mungu ni tofauti na macho ya wanadamu. Mungu ana uwezo wa kumtumia yoyote kwa kukamilisha kusudi lake. Maana yake hata wewe unanitazama na kunisikiliza, ya kwamba usijikatie tamaa, ya kwamba Mungu anaweza kukutumia wewe kwa kusudi lake na kwa mpango wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mfano wa pili. Mfano wa pili. Kitabu cha Wafalme wa Pili. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya 6 kuanzia kifungu cha 24. Tutasoma kifungu cha 24 mpaka kifungu cha, tutamaliza vyote na tutaingia mpaka sura ya 7. Nataka nikuonyeshe namna Mungu anavyokumtumia mtu yoyote. Kwa nini Mungu amekuletea somo hili? Ya kwamba usijikatie tamaa kwenye mpango wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Si unanielewa? Usijikatie nini? Tamaa. Mungu anapotaka kuachilia mpango wake kwako, huwa hatazami kama tunavyotazama sisi. Na ndio maana kuna kitabu cha Samueli kidogo ilimpa shida sana Samueli alipoambiwa anatakiwa ampake mafuta Daudi kuwa mfalme wa Israeli. Akamtazama, akatazama umbo lake, akatazama muonekano wake, akatazama umbile lake, akamwambia Bwana, mbona hako ni katoto? Halafu Mungu anamwambia, mimi sitazami kama mnavyotazama ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuanzia leo usitazame mpango wa Mungu ukajitazama wewe jinsi ulivyo. Sikiliza, na ndio maana Mungu anamhifadhi mwenye dhambi na sio kuwa na nini? Na dhambi. Ya kwamba usijikatie tamaa kwa sababu jamii imekuambia wewe ni mwenye dhambi.
Ila ukimkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, Bwana anakutumia kwa ajili ya mpango wake. Yawezekana wanadamu wanaweza wakakukataa, yawezekana wanadamu tunaweza tukakubeza kwa namna ya imani zetu na mapokeo yetu, tunaweza tukakwambia wewe haufai. Nisikilize mtu wa Mungu, kahaba alienda akasimamisha kwa njia ya mkono wa kahaba. Leo Rahabu anaandika kama mwamba wa imani na ukahaba wake, lakini kuna mtu ambaye hajaanza kuwa kahaba, hajawahi kuandikwa kama mwamba wa imani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mfano namba 2 ni kwenye kitabu cha Ufunuo, kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili ile sura ya 6 kuanzia kifungu cha 24. Neno la Mungu linasema hivi: ikawa baada ya hayo, Beni-Hadadi mfalme wa Shamu akakusanya majeshi yake yote akakwea kuhusu Samaria. Njaa ikawa kuu huko Samaria, na tazama, wakauzuru hata kichwa cha punda kikauzwa kwa vipande 80 vya fedha, na kibaba cha mavi ya njiwa vipande 5 vya fedha. Ikawa mfalme wa Israeli alipokuwa akipita ukutani, mwanamke mmoja akamwita akasema, unisaidie bwana wangu mfalme. Nataka niende na summarize kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni habari ya kwamba mfalme wa Samaria alifanyaga vita na mfalme wa Shamu. Ile vita mfalme wa Samaria akashinda. Kuna kitabu cha Wafalme ukirudi kuanzia sura ya 20, sura ya 4 na sura ya 5. Taona sawa sawa. Ila Elisha akamwambia hivi, usifurahi kwa sababu mfalme wa Shamu amefanyaje? Amekimbia. Kusanya nguvu zako. Huyo jamaa atakutokea mwakani majira ya nini? Majira ya vita. Mfalme wa Samaria hakujali, si ameshashinda ushindi bwana. Taona sawa sawa. Kumbe mfalme wa Shamu alichokifanya, alienda akakusanya nguvu zake, majeshi yake, akarudi tena kupigana na nani? Na Israeli. Alikwenda kupigana na Israeli, akaenda kukamata mji. Maana yake akakamata malango ya miji. Tunaona sawa sawa. Maana yake hakuruhusu kitu kiingie ndani ya mji wala kitoke ndani ya nini. Kwa hiyo wale watu wakala chakula kilichomo ndani ya mji chote kikafanyaje? Kikaisha. Maana yake vita hakutaka apigane wa kumwagana damu, wafe wao wenyewe kwa njaa. Biblia inasema kwamba njaa ikawa nzito katika mji wa Samaria. Kwa nini? Malango ya Samaria, mfalme wa Shamu amekamata malango. Maana yake hakuna mzigo unaotoka ndani kuja nje na hakuna mzigo unaotoka nje kuja wapi? Kwa hiyo watu wakatumia chakula kilichomo ndani mpaka kikafanyaje? Kikaisha. Biblia inasema njaa ikawa nzito sana katika mji. Maandiko anasema watu ikafikia hatua wakawa wanakula mpaka punda. Punda wakala nyama wakamaliza, vichwa wakawa wanaweka pembeni. Baadaye vile vichwa vikawa vinatafutwa. Kichwa kimoja cha punda kikawa kinauzwa kwa vipande 80 vya nini? Vya fedha. Maana yake maskini wakawa ni ngumu kupata hiyo nyama ya kichwa cha nini? Cha punda. Tunakwenda sawa sawa. Ikafikia hatua maskini kilichowasaidia wakawa wanaenda kununua unga wa mavi ya njiwa. Maana yake yale mavi ya njiwa, tunakwenda sawa sawa, wa ndege, tunakwenda sawa sawa. Maana yake yawezekana ilikuwa ni kuku nini, watu wanaanika wanapeleka mashineni kusaga mavi ya njiwa, tunakwenda sawa sawa. Wakawa wanaenda kununua kilo moja kwa fedha sasa hivi kwetu shilingi 5,000. Kilo moja, kipimo kimoja kwa vipande 5 vya nini? Vya fedha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wanaenda kununua, unaenda kupanga foleni dukani, sio kwenda kununua unga wa mahindi, sio kwenda kununua unga wa ngano, sio kwenda kununua mchele. Unaenda kununua unga wa mavi ya nini? Ikafikia hatua hata hayo huo mavi ya njiwa yakafanyaje? Yakaisha. Maana watu walichinja ndege wote, walichinja kuku wote, walikanyaga bata wote. Na kama unavyojua ndege wakishajua eneo fulani wanawindwa, hawaji, wanahama maeneo. Ikafikia hatua hata huo unga wa mavi ya njiwa wakabaki wananunua matajiri, maskini kawashinda. Biblia inasema kwamba akawepo wanawake wawili waliokuwa na watoto, wakasema njaa ni nzito, tutafanyaje? Tutaishije? Wakasema tukubaliane. Tunakubalianaje? Itabidi hapa tuishi.
Tunaishije? Tumezaa. Hey. Chukua katoto kako tukachinje tukale, kakiisha kesho tutachinja kangu. Wakakubaliana. Yule mama akakamata katoto kake kiume wakachinja, wakakapiga misosi fresh. Sasa nyama ya mtoto yule ilipoisha, ni habari nzito sana ukisoma hapo. Ilipoisha, yule mama anamwambia ndugu yake, akasema imefikia zamu yako kuleta katoto kako tukapige mishikaki. Yule mama akasema hamna, nichinje katoto kangu tule. Ale mama akasema usinitanie, umekula wa kwangu unaficha wa kwako. Ngumi zikaruka, si umenielewa? Wakapigana, wakashikana mashati. Yule mama akaficha katoto kake. Vita ni kwamba huyu mama atoe katoto kake, wachinje wale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Yule mama kala cha yule mama mwenzake ashakula mtoto wake, ndio wameshiriki, walikubaliana. Kwa hiyo ikabidi wakashikana, askari wa Israeli wakawaona, wakawakamata, wakapeleka kwa mfalme. Mfalme akawaambia shida yenu ni nini? Akawaambia mfalme, tulikutana mimi na huyu mama ya kwamba mimi na yeye ya kwamba leo tu, jana tumetoa mtoto wangu tuchinje, tumekula, na leo ilikuwa zamu yake kutoa wa kwake. Sasa imefika zamu yake kutoa mtoto wake, yeye wa kwake ameficha. Biblia inasema mfalme aliposikia hivyo akazirarua nguo zake, akasema sasa kama mabaya yataendeleaje? Hii mateso yataendeleaje wakati kwenye huu mji kuna nabii, huu mji kuna mtu wa Mungu, huu mji kuna mtu ambaye Mungu anazungumza naye? Anasema kabla sijatoa hukumu, panatakiwa kichwa cha Elisha kiondoke. Biblia inasema kwamba mfalme akamtuma amiri jeshi wake aende kwa Elisha akamkate kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Yule jamaa akiwa anaenda, Mungu anamsemesha Elisha, fungeni milango. Miguu ya muuaji iko inakuja, inakuua. Elisha akamwambia kina Gehazi, fungeni milango. Nao wakawa mlangoni wamekamatilia milango. Hakuna. Elisha alipofika, yule aliyetumwa na mfalme kuja kumuua Elisha akasema, haya mabaya ni bora tupate kwenye huu mji nabii tukiwa hatuko naye. Yaani bora tuonekane kama Mungu ametuacha, hatuna nabii, hatuna mwonaji, hatuna kuhani, kuliko haya watu mpaka nafikia hatua wanatokosa watoto wao. Unajua kutokosa? Ehe. Wanakunywa mtoto supu. Hebu jifikirie mtoto wako umezaa mwenyewe kwa raha zako, halafu baadaye we mwenyewe kwa yule akida akiwa anaenda anakaribia, Elisha akamwambia akida, simama hapo hapo, sikiliza neno la Bwana. Akamwambia hivi, kesho majira kama haya, majira kama haya, unga mzuri utanunuliwa kwa kipimo kimoja, kilo moja kwa shekeli moja, na vipimo viwili vya shairi, yani kilo mbili za mchele kwa shekeli moja. Kesho Mungu atafanya katika lango la wapi? La Samaria. Yule jamaa akasema hivi, jambo hilo Mungu haliwezekani hata Mungu afanye madirisha mbinguni. Yaani hata kama Mungu akasema nakata hilo mbingu hapo juu, akakata akaweka ikawa dirisha, akatua kumimina, jambo hilo halitafanyaje? Yaani watu leo tumetoka, mimi nakuja kukuua, nimegonga ugali wa mavi ya njiwa, kesho niambie kuna mchele langoni mwa Samaria litauzwa tena kilo 2 kwa buku. Hamna. Jambo hilo haliwezekani kabisa, hata kama Mungu angefanya madirisha. Elisha akamwambia, kwa kuwa haukuliamini neno la Bwana, mambo hayo utayaona wala hutakula. Mambo hayo utayaona, hautafanyaje? Hautayala. Kwenye ule mji wa Samaria kulikuwa kuna wenye ukoma watano. Mwambie mwenzako wenye ukoma watano. Na kawaida wa Waebrania, mtu ulikuwa na ukoma, ulikuwa unatengwa na mji, ulikuwa unatengwa na jamii yako, unatengwa na familia yako, unakaa mbali, maana yake kwamba wewe ni najisi, unatengwa. Wale wakoma walikuwa wanakaa kwenye lango la Samaria. Kama unavyojua, Mara nyingi sana watu hata kwenye huu mji unakuta mahali kwenye malango ya soko wanakaa wanaomba. Tunakuwa sawa sawa. Maana mikono imeka, vidole vimekatika vya mikono na vya nini? Na vya imebakia kiganja kitupu. Kwa maana yake kula kwake ni huruma ya watu. Wakiwa wamekaa pale wakaanza kusemezana. Ilikuwa majira kama saa 9 usiku. Wakasema jamani, tukisema tukae hapa langoni tutakufa. Tukisema tuingie mjini, njaa kali, nako huko tutafanyaje? Tutakufa. Sasa tufanyaje? Wakasema na twende kwa Washami. Na twende kwenye kambi la nini? La Washami. Mmoja anasema tukienda kule tutakufa. Akasema tukikaa hapa tutakufa. Tukienda mjini tutakufa vile vile. Twende kwa Washami, wakituweka hai tutakuwa hai, wakituua tutakufa tu. Twende. Twende, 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 twende. Ma tukikaa hapa langoni tutakufa. Tukienda mjini njaa ni nzito. Sasa kama imefikia hatua huko mjini wamama wanachinja watoto wanakula, manake njaa ni nzito. Tunaweza tukageuka sisi kuwa supu za watu huko. Twende kwa Washami. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema kwamba wakaenda kwenye kambi la Washami, wakafunga safari, wakawafuata Washami, wakatembea wakawafuata Washami. Biblia inasema walipokuwa wakitembea kukaribia kambi la Washami, Bwana aligeuza ile miguu ya wakoma ikawa kama jeshi la farasi, ikawa majeshi ya askari. Akawasikilizisha Washami vishindo vya wakoma, akawasikilizisha Washami kama silaha. Mfalme wa Shamu akasema, yamkini mfalme wa Samaria amekodisha majeshi, amekodisha watu, amekodisha askari kutoka Misri waje wapigane na sisi. Wakasema kwa kishindo hichi tukimbie, tuepuke maisha yetu. Biblia inasema kwamba wakakimbia. Tena walikuwa wakitupatupa vitu vyao wakikimbia. Wale wakoma wakaingia kwenye kambi ya kwanza. Kwenye kambi ya kwanza hawakuona Mshami yoyote. Wakasema, je, huu usiwe mtego, kwamba nataka tusubiri tuingie kwenye 18 zao watuue. Wakatoka wakaenda kwenye kambi ya pili. Sasa ile kambi ya pili ilikuwa nzuri, maana wakati wao wanatembea, Mungu alipokuwa akigeuza vishindo vya wakoma, ilikuwa ni kwenye kambi ambayo mfalme ndio anakaa, misosi imejaa mezani. Misosi imejaa wapi? Kuingia mule ndani, wanaona hakuna Mshami yoyote. Watu wamekimbia kana kwamba wametupa. Wakasema jamani, tule kwanza. Tule. Wakala chakula, wakajikusanyia vitu vizuri vizuri, wakaweka, sema jamani, hii sio jambo zuri. Leo ni siku ya habari njema. Tusisubiri mpaka ifike asubuhi. Twende kwa mfalme. Washashiba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Wameshatajirika,
Wameshachukua utajiri, washaweka.
maskini tena
Wameshahifadhi mahala. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamechukua vitu wameweka mahala. Unga mzuri wameweka. Wakamwambia mfalme, leo ni siku ya habari njema. Leo ni siku ya habari njema. Bwana amefanya mambo makubwa. Washami wamefanyaje?
wamekimbia.
Wamekimbia. Mfalme akasema wewe usiwe mtego huu, usiwe nini? Mfalme akatoa askari kadhaa akasema, fuatilieni njia kwenda kwa Washami. Wakakuta walikuwa wanakimbia. Si unajua ukiwa unakimbia kuokoa roho yako, inafikia tu hata silaha uliyokamata unatupa.
Tupa na kitenge
Bwana Yesu asifiwe sana. Unahisi kwamba ni kizito.
to
Wale watu wakaja, Biblia inasema kwamba askari wa Samaria wakaenda mpaka kwenye kambi ya Washami, wakakusanya ule unga mzuri, wakakusanya ule mchele mzuri shairi, wakabeba wakapeleka kwenye lango la Samaria, wakatangaziwa Bwana amefanya jambo, watu panatakiwa mjie unga mzuri. Ikawa baraka. Askari yule ambaye aliambiwa na Elisha, utayaona kwa macho, utafanyaje?
chakula
Ndio akapewa kuwa msimamizi mkuu, azuie watu wafuate utaratibu. Hebu jifikirie, umeona kuna unga mzuri pale, kuna utaratibu. Maana kitu kawaida atakwambia nikichelewa leo nakula mavi ya unga leo.
Leo nakula mavi ya njiwa tena. Biblia inasema kwamba alipokuwa akiwazuia watu, walimsukuma akamkanyaga akafa. Manake aliuona unga, aliona shahidi, hakuyala. Nataka nikwambie mambo mawili hapa. Sikiliza mtu wa Mungu. Yawezekana kuna mambo ambayo umeshajikatia tamaa. Yawezekana kuna neno ambalo watumishi wamekwambia haujaamini. Jifunze kuamini neno la watumishi wa Mungu. Maanake kuna mambo mengine utaishia kuyaona, hautayala kwa kutokuamini kwako. Bwana Yesu asifiwe. Elisha anamwambia yasiyowezekana kwa Mungu, yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu anafanyaje? Kesho Mungu anaachilia unga mzuri langoni mwa Samaria. Anasema jambo hilo haliwezekani, hata Mungu angefanya madirisha mbinguni. Nisikilize mtu wa Mungu, yawezekana una shida ambayo jamii nakwambia jambo hilo haliwezekani. Nakwambia jioni ya leo, wewe weka maisha yako mikononi mwa Mungu. Yasiyowezekana kwa wanadamu, Mungu anaweza kalifanya kwa ukubwa zaidi. Waliokula jana mavi ya njiwa, leo walikula unga mzuri, wakala wali mzuri, wakala nyama nzuri langoni mwa Samaria. Kitu kikubwa, anza kuamini ya kwamba hata hapo unapolia ya kwamba Mungu anaweza akafanya. Anza kuamini ya kwamba hapo ulipofika ya kwamba Mungu anaweza kukusogeza. Usikubali kusikia sauti ya akida anayesema hata Mungu akifanya madirisha mbinguni hayawezekani. Hayawezekani kwa wanadamu, ila kwake Mungu yanawezekana.
Amen.
Jambo la pili, kuna watu ni wakoma. Kuna watu ni wakoma. Yawezekana na wewe ukawa ni mkoma ambao kulingana na hali ya maisha ulionayo umejikatia tamaa. Kwa nini ndugu zako wamekutenga? Jamii yako imekutenga. Ulisema yawezekana naweza nikaenda kanisani nitapata faraja, na kanisa nalo limekutenga kwa sababu una ukoma. Maanake akikugusa kwenye michango unasema hauna chochote, unawekwa pembeni kwa sababu una nini? Una ukoma. Wale wakoma walitengwa, wakawekwa pembeni, wakawekwa kwenye lango la nini? La mji, hawaruhusiwi kuingia mjini. Nisikilize mtu wa Mungu, anza kumwamini Mungu na kuchukua amani ya kwamba Mungu anaweza kukutumia na ukoma wako wewe leo, akakutumia hivyo hivyo ulivyo, na ukoma ambao watu wamekukatia tamaa, huo ukoma jamii imekukatia tamaa ya kwamba hautaweza. Nakwambia mtu wa Mungu, na kutangazia jioni ya leo ya kwamba mahala popote unakosikia ya kwamba Mungu anaweza kukutumia kwa ukoma wako huo huo akalisaidia taifa, kwa ukoma wako huo huo akasaidia mji wa Kigoma, kwa ukoma wako huo huo Mungu akasaidia kanisa lako kupitia ukoma ulionao. Ukoma ulionao usiwe kigezo cha kumuondoa Yesu kwenye maisha yako.
Amen.
Najua ukiwafuatilia wale wenye ukoma watano kwa akili zao walikuwa hawajui ya kwamba maamuzi wanayoyachukua kulikabili kambi ya Washami, ya kwamba alfajiri ile Mungu alikuwa anataka kuwatumia wao. Sikiliza mtu wa Mungu, kudondoka sio makosa. Makosa ni wewe kukubali kulala ulikodondokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kila mmoja na ukoma wake. Mwambie mwenzako na una ukoma wako
Na ukoma.
ambao huo unakutenga na jamii yako, unakutenga na watu wako, unakutenga na kanisa lako, unakutenga na taifa lako, ambapo wakikutazama ukienda mahala, ukikatiza, umeenda una jambo la kusaidia, wanakuuliza, wanakukagua ukoma wako. Hebu tuambie umesoma mpaka wapi? Tupe CV. Ukitazama uliishia lile darasa lile la ngumbaro lile la kujifunza tu kusoma na kufanyaje. Unaona kwamba ukoma wangu hamna, unakaa zako pembeni. Sema mama, tuachie wasome jambo la kuisaidia kanisa. Lakini umefika mahala ukitazama unatamani kutoa hoja, unatazama ukoma ulionao, hauna fedha. Na hekima maskini haifanyaje? Ukoma umetengwa, watu wamekataa, watu wamewakataa wenye ukoma ya kwamba wanachafua mji. Unatamani sana watumishi wa Mungu waje kwako, lakini unatazama ukoma ulionao, haumruhusu mtumishi wa Mungu kuja kwako. Na kutangazia jioni ya leo, Mungu anaigeuza miguu yako kama wale wakoma, ya kwamba kwa vishindo vya miguu yako, kwa vishindo vya nyayo vya ukoma, vitasaidia kanisa, vitasaidia mji, vitasaidia taifa. Chukua imani, usikubali kufa kwenye lango, usikubali kufa ndani ya mji. Tuwakabili Washami waliokamata hatima yako, wakabili waganga waliokamata nyota yako, wakabili wachawi waliokamata hatima yako, kabili wanao mataifa waliosema we hauwezi. Anza kuambia mimi naweza, anza kuambia mimi naweza. Hata kama amekukatia tamaa, anza kusimamisha imani ya kwamba liko neno jipya ambalo Mungu anaweza kulifanya na mimi nikaishi tena. Usikubali kufa katika lango. Wengi tumekufa langoni kwa sababu tuna nini? Tuna ukoma. Kuna mtu ameomba kazi, vyeti vimeenda, ameitwa kwenye interview. Ukoma unamwambia ndugu yangu, kwenye watu 8,000 wanahitaji watu 8, unaenda kwenye interview kufanya nini? Hautachaguliwa tu, wewe ukiache zako, usiende kujizalilisha na kupoteza nauli za bure. Sikiliza, hiyo ni sauti ya shetani inayokuambia uendelee kukaa kuomba. Utakufa hapo, si unaelewa? Utakufa na ukoma ukiwa nao. Ukirudi sura ya 5, Biblia inasema kulikuwa kuna mtu mmoja jemadari wa vita, jina lake alikuwa anaitwa nani? Na kwa mkono wake aliwapa Washami, lakini anasema alikuwa ni mwenye nini? Mwenye ukoma. Maanake kila mmoja ana ukoma wake. Yawezekana wengine ukoma ulionayo ni elimu, yawezekana ukoma ulionao ni magonjwa, ugonjwa ulionao umekutenga na familia yako. Wengine ukoma alionao ni uchumi, manake maisha alionayo ukiwaambia kitu unasema atasema nini yule Saidi Pumbavu. Sikiliza, Mungu anaweza kumtumia mtu yeyote. Kama Israeli walikuwa wamewatenga wenye ukoma, halafu hao hao wenye ukoma ndio Mungu akawatumia kwa ajili ya taifa. Hao hao waliotengwa na jamii zao, waliotengwa na familia zao, waliotengwa na ukoo zao, hao ndio Mungu aliwatumia. Biblia inasema ya kwamba Bwana akawasikilizisha Washami vile vishindo vya wakoma kama vishindo vya magari, kama vishindo vya farasi. Nami nakutabiria jioni ya leo, utakapoanza kutembea hapa, Bwana akawasikilizisha adui zako vishindo vya uweza wa nguvu za Bwana, akawasikilizishe waliosema iwezekani, wakaanze kuona inawezekana. Akawasikilizishe waliokukatia tamaa, waliokudharau, akawasikilizishe vishindo vya heshima, akawasikilizishe wale waliokukataa, akaanza kuwasikilizisha vishindo vya kukukubali tena katika jina la Yesu.
Amen.
Usijikatie tamaa. Wale wakoma walisema tukiendelea kukaa hapa langoni tutakufa, tukienda mjini tutafanyaje? Kwa nini watakufa? Hakuna mtu atakayekubali kuwapokea kwa sababu wana nini? Wanasema na tuwakabili Washami. Usiogope kuwakabili Washami. Usiogope kuwakabili Washami waliokamata hatima yako, waliokufanya ukatengwa na jamii yako, waliokufanya ukadharauliwa. Biblia inasema kwamba amelaaniwa uzuie mpanga wake usimwage damu. Maana yake unapotaka kuomba, ukianza kusikia watu wanakuambia usiombe, wewe sio kuomba, mwambie na kukataa, wewe ndio ukoma wangu unaotaka niendelee kukaa hapa langoni. Majira ya kukaa langoni hamna, tunaenda kwenye kambi za Washami, tunakwenda kwenye kambi za Washami, tunaenda kwenye kambi za Washami. Haijalishi wamejificha wapi, haijalishi wameficha nini, haijalishi wamekamata nini, leo tunaenda kwenye kambi za Washami. Tumechoka ukoma tulionao, tunaenda. Amen. Amen. Tumechoka. Kuna watu tumekosa nafasi kwa sababu ya ukoma tulionao. Kuna watu tumekosa vibali kwa sababu ya ukoma tulionao. Mpendwa, ukoma ni mbaya sana. Ukoma unakupa nafasi ya kukwambia Mungu hawezi kukutumia.
Mungu hawezi kufanyaje? Kukutumia. Ukoma ni mbaya. Siku moja Yesu ameenda kwa Simoni Mfarisayo, yule alimkaribisha Yesu kwa chakula. Akiwa yuko pale mezani anakula, akaja mdada mmoja, jina lake anaitwa Mariamu Magdalena. Huyu dada alikuwa ni kahaba. Alikuwa ni kahaba, mji mzima alikuwa anamjua fulani ni kahaba. Akaenda kwa Yesu. Alipofika pale kwa Yesu, Mariamu hakutazama ukoma ulionao, alitazama neema anaweza kuipata akikutana na Yesu. Angalia kilichotokea. Mariamu hata iko pale kwa Yesu. Cheki. Yule akaja na mafuta, akaanza kulia, akamnawisha Yesu miguu yake, akampaka Mariamu nzuri, akampaka mafuta mzuri, akalia. Simoni aliyemwalika Yesu akawa anajisema moyoni mwake, akawa anatazama ule ukoma wa yule dada, anamwambia hivi, laiti mtu huyu angekuwa nabii, angemjua mwanamke huyu ni nani. Kama mtu huyu angekuwa nabii, angemjua mwanamke huyu ni nani. Yesu akamwambia Simoni, ninamjua mwanamke huyu, ninamjua mwanamke. Sikiliza, kama Mariamu Magdalena angetazama ukoma alionao, asingepata neema ya msamaha miguuni kwa Yesu. Sio hapo tunaelewana? Sio hapo umetaka kitu. Kama Mariamu angetazama ukoma alionao, wewe na uhakika, niwe na uhakika, asingepata neema miguuni kwa Yesu. Kwa nini? Angeuona ukoma alionao kama kikwazo, angekufa na dhambi yake, angekufa na ukoma wake, na Yesu alikuwa mbele yake. Yesu akasema, mtumishi, nazungumza nini? Nasema hivi, kama Mariamu angetazama ukahaba ulionao, tunakuona sawa sawa, usingempa nafasi ya kumkaribia Yesu. Yawezekana kuna wengine wako mbali wananisikiza, ukoma walionao wanaona wakienda kwenye makanisa watafukuzwa kwa sababu wanaitwa ni dhambi. Sikiliza mtu wa Mungu, usiogope, nenda. Mwanadamu anaweza kukufukuza, ila Mungu hawezi kukufukuza. Yesu anasema njoni kwangu ninyi nyote wenye kusumbuka na kulemewa na mizigo, naye atawapumzisha. Kazi ya Yesu ni kuondoa ukoma ulioko katika maisha ya Yesu ya wanadamu. Peleka ukoma wako mbele za Yesu, peleka jinsi ulivyo. Na ndio maana Sauli ukoma wake ulikuwa ni kuua, akapeleka utoaji wake mbele za Yesu. Sikiliza mtu wa Mungu, na ulevi wako Yesu bado anakupenda, na uzinzi wako Yesu bado anakupenda, na ukahaba wako na bado Yesu anakupenda. Usiogope na ukoma ulionao. Hebu mkabili Yesu, atakuondolea mizigo yako, ataondoa fadhaa zako. Haijalishi leo watu wanakuonaje, usikubali ukoma ulionao ukakuzuia kusogea mbele za Bwana. Mungu anaweza kukutumia wewe kwa ajili ya kufanya yasiyowezekana yakawezekana, na ndio maana aliwatumia wenye ukoma watano, taifa likasimama. Ndiyo maana alimtumia kahaba mmoja, jina lake anaitwa Rahabu, taifa la Israeli likamiliki malango ya Yeriko. Na ndiyo maana Yesu huyo huyo akamtumia mtu mmoja anayeitwa Sauli aliyekuwa muuaji. Leo hakuna nabii wala mtume aliyeandika vitabu kumzidi muuaji, kumzidi kahaba yule. Nani? Paulo. Usikubali ukoma wako ukafanana. Angalia yule mama aliyetokwa na damu miaka 10 na ngapi? 12. Jamii yake ilimtenga. Jamii yake ilimwona si lolote si chochote. Jamii ilimtenga kwa muda wa miaka 10 na ngapi? 12. Alipofika kwa Yesu, Yesu akamuondoa ukoma. Yawezekana na mimi nina ukoma wangu. Yawezekana una ukoma wako.
Yawezekana mumeo ana ukoma wake, yawezekana mke wako ana ukoma. Usisite kwenda mbele za Bwana, peleka ukoma wake, kwa sababu Mungu anaweza kumtumia. Na ndio maana mtazamo wa Mungu ni tofauti na mtazamo wa wanadamu. Na ndio maana siku moja nilikufundisha tofauti kati ya wokovu na dini. Dini ni mpango au ni utaratibu ambao mwanadamu aliyojiwekea kumtafuta Mungu, ila wokovu ni mpango ambao Mungu aliuweka kumtafuta mwanadamu. Yawezekana utaratibu wa dini yako ni tofauti na utaratibu ambao Mungu alikuweka, na ndio maana kuna wakati wengine wanawatenga wenye dhambi, wanawakimbiza wenye dhambi. Nisikilize mtu wa Mungu, usikubali kufa na ukoma wako. Neema ya msamaha bado ipo, neema ya wokovu bado ipo. Hivyo ulivyo, Yesu anakupenda hata kama ni kahaba. Usiogope, kuna makahaba wenzako walikuwa makahaba mpaka Biblia imewataja wakina Rahabu. Wao ukahaba wao haukuwa kigezo cha kuzuia Yesu asiwatumie. Kulikuwa kuna wauaji kama kina Sauli, waliua watu wengi, wengine waliua mpaka watumishi wa Bwana. Usiogope hata kama umeua, njoo kwa Yesu anakusamehe, njoo kwa Yesu anakuponya, njoo kwa Yesu anakunyanyua tena. Usikubali kufa na ukoma ulionao, usikubali kufa na ukoma ulionao. Ugonjwa ulionao ni ukoma, umaskini ulionao ni ukoma, ukahaba ulionao ni ukoma, roho ya kusitasita ni ukoma. Usikubali kufa na ukoma wako. Twende kwa Yesu tukabili kambi za Washami. Bwana atatusimamisha na ukoma wetu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafasi kuwatumia wasiowezaniwa. Ukoma wa Daudi ulikuwa ni umri wake. Baba yake aliposema tuletee watoto wako niwaweke mbele za Bwana Mungu achague mfalme, waletwa kina Shemaya, wakaletwa kina Abinadabu, Daudi akaachwa. Nini? Ukoma. Jiulize swali, ni mambo mangapi leo umejikatia tamaa kwa sababu ya ukoma ulionao? Labda nataka nikuibie kitu kimoja. Kila mtu unajua kabisa kwamba Mungu waga hachelewi wala hafanyaji, hawai. Wote najua tutakuwa mtaungana na mimi kwamba Mungu anafanya kitu kwa kusudi lake na kwa muda wake, si ndio? Ila nataka leo nikuongezee pointi moja. Wakati ambao wewe haujui, wakati ambao haujui kwenye moyo wako na Mungu haujui. Narudi. Wakati ambao wewe hujui na Mungu haujui ni la mwanadamu, si ndio? Jawabu la ulimi linatoka kwa nani? Tafsiri ya kwamba kama haujauandaa moyo wako ukautazama ukoma ulio nao, wewe na uhakika unaweza ukakutana na Yesu na ukoma wako usiondoke. Kuna mtu anazungumza nini? Sikiliza. Bartimayo alikuwa ni kipofu. Maana yake upofu wake ndio ulikuwa ukoma wake, si umeelewa? Ambao ulikuwa unampeleka kila siku langoni kwenda kuomba msaada, kuomba msadaka. Unaona sasa? Kwa ule ukoma wake haukumpa nafasi, haukumpa nafasi, haukumpa nafasi kabisa, haukumpa nafasi kabisa Bartimayo. Ule mji wa Yeriko walikuwa wanakaa ombaomba, kwa sababu ilikuwa ndio njia wanapita matajiri kwenda mjini, kwenda sokoni. Tunaona sawa sawa. Kwa hiyo walikuwa walitafuta mtaa wa kujiposition kukutana na watu watakaowasaidia, sio? Umenielewa? Kwa hiyo Yesu alipokuwa akipita katika mji wa wapi? Wa Yeriko, tunaona sawa sawa. Mtu mmoja Bartimayo akawa anasikia zile kelele, akamkamata mtu mmoja akamuuliza kuna nini? Wakamwambia hivi, Yesu wa Nazareti anafanyaje? Yesu wa Nazareti anafanyaje? Kuna sentensi moja Bartimayo aliongeza kwenye Biblia tukuwekewa. Akauliza, ni Yesu huyu huyu ninayejua habari zake za kuponya na kufufua? Akamwambia huyo huyo. Akasema poa, nenda. Alipoachana yule jamaa, Bartimayo alipaza sauti yake. Kitu gani kilichompa nafasi Bartimayo kupaza sauti? Maana yake aliamini ya kwamba leo ni siku yangu ya uponyaji, leo ni siku yangu ya kupona, leo ni siku yangu ya kusimama, leo ni siku yangu ya kunyanyuka tena. Sisi nazungumza na mtu hapa. Kwa akapaza sauti, akaanza kusema leo ni siku yangu. Na ndio maana wale wenye ukoma wakasema leo tunaenda kwenye kambi za Washami, wakituweka hai tutakuwa hai, wakituua tutafanyaje? Ila leo ni siku ya kufanyaje? Anza kuchukua maamuzi ya imani. Anza kusema sasa leo Bwana ninaanza kupiga hatua kukufuata. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na ndio maana Bartimayo anafikishwa mikononi mwa Yesu. Yesu anamuuliza jambo moja. Nataka nikuonyeshe wakati usioujua hata Mungu haujui. Kwa nini? Mungu anakutendea sawasawa na haja ya nini? Alimuuliza Bartimayo, wataka nikufanyie nini? Labda tuulizane swali. Kwani Yesu alikuwa hajui kama Bartimayo ni kipofu? Sasa alikuwa anajua. Kitu gani kilichomfanya Yesu amuulize? Maana yake nini? Andalio la moyo ni la mwanadamu. Jawabu la ulimi linatoka kwa nani? Kwa Bwana. Maana yake nini? Uponyaji wa kwanza unaanza nao wewe. Baraka ya kwanza unayonayo wewe, hata kabla hujaja. Na ndio maana mwanamke aliyotoka na damu akasema nitajipenyeza kwa Yesu, niguse pindo lake tu tapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana yule mwanamke hakutaka kupambana kuonana na Yesu, yeye alipambana aguse pindo tu. Maana yake nini? Tangu nyumbani kwake aliondoka akasema, huu ni muda sio kukaa na ukoma tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa anza kufanya maamuzi ya kuona wakati wako ni sasa, ya kwamba baraka yako ni sasa, ya kwamba uponyaji wako ni sasa, ya kwamba kuinuliwa kwako ni sasa. Nisikilize, wakati usioujua hata Mungu haujui. Yawezekana kuna wengine imani zetu hazitofautiani na za yule akida aliyosema kuna mambo hayawezekani hata Mungu achane madirisha wapi? Mbinguni, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana ukasikia kuna mtu anakuambia, unajua kuna watu wanadanganywa, wanaambiwa pokea magari. Sikiliza, kama imani yako haiwezi kupokea gari, wewe nyamaza, sisi tumepokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kama imani yako haiwezi, kaa kimya. Imani ya wakoma isema tunaenda kwa nani? Kwa Washami. Tumeona sawa sawa? Yaani ni kama leo ujue wachawi kilingo chao wanafanyia pale, au unasema leo na wafuata wanijie nyota yangu. Sasa ukutane na mtu ambaye anakuambia hawezi mtu kwenda kwa Washami ukatoka salama. Uzania wakoma atakuelewa? Hawezi kukuelewa. Kwa nini? Walienda kwa Washami wakafanyaje? Wakatoka salama, chakula chao wakanywa, maji yao wakanywa, utaona sawa sawa? Na dhahabu zao wakafanyaje? Wakachukua. Halafu kesho waambie atakuelewa. Sikiliza, anza kuanza kuamini wakati ulionao ni sahihi, ya kwamba Bwana anaweza kafanya lolote kwenye maisha yako, ya kwamba usikubali ukasema wakati bado, usijikatie tamaa. Anza kukataa uoga ulionao, anza kukimbiza ukoma kwenye maisha yako, anza kuamini neno la Bwana ya kwamba anaweza kukutumia wewe kwa ajili ya taifa lako, kwa ajili ya kizazi chako. Yawezekana familia yako isikuelewe, ndio maana Mungu amekupa neema leo uje usikilize wewe, ili ukabadilishe familia yako, ukabadilishe ukoo wako, ukabadilishe mji wako, ukabadilishe taifa lako. Bwana Yesu asifiwe. Uwe hai mtu wa Mungu.
Amen. Kuishi kwangu ni Kristo, kufa ni faida.
Asante Jehova kwa ajili ya jioni ya leo, kwa ajili ya somo ya leo. Yehova ni mbegu umeachilia katika madhabahu hii, ya kwamba Bwana unaweza kumtumia mtu yeyote, ikiwemo huyu anayenifuatilia kwa njia ya YouTube, lakini pia ikiwepo hata huyu aliyekaa mahali hapa, lakini pia ikiwepo na huyu aliyoko nyumbani anayesikiliza. Bwana unaweza kumtumia kama uliweza kumtumia Rahabu kahaba, kama uliweza kumtumia Elizabeti, akawa Mariamu Magdalena, akawa ndio mwanamke wa kwanza kukuona Yesu ukiwa umefufuka. Ulipofufuka, mtu wa kwanza kukuona, aliyetaka kukukumbatia, ukamwambia mama, saa yangu bado. Rikorobosaka.
Riakandaraboseke. Rikorebosengenirebosata. Riakandaraboseke. Rikorebosaka. Riakarabasatapa. Rikonderebosaka. Riaboseke. Riokonderebosa. Riakandarabosa. Riabababababa. Yehova Bwana, tumia mama huyu, tumia baba huyu, tumia kijana huyu, tumia binti huyu, tumia Bwana mtoto huyu. Tazama Bwana, Hezekia alianza kutawala Yerusalemu na baba yake Ahazi akiwa na umri wa miaka 8, akaweza kusimamia taifa. Baba, haujashindwa kumtumia mtoto huyu, haujashindwa Yehova. Wakati ni huu. Wakati mwingine ukoma walionao umewatenga na jamii zao. Wengine ukoma wao ni watoto, ukoma wao ni watoto. Yesu, kuna watu wanataka watoto, wameambiwa maneno magumu. Tazama, wametengwa na jamii zao, wanaambiwa kazi yao ni kula na kujaza vyoo, ya kwamba hawazai. Baba, huo ni ukoma. Robo saka. Yehova, wengine ukoma wetu ni umaskini. Jehova Rafa. Na ndio maana Mungu ulipomtuma mwanao Yesu Kristo aje duniani, uliruhusu akaenda kuzaliwa kwa Mariamu aliyekuwa bikira, ukaruhusu akalelewa na Yusufu aliyekuwa fundi seremala, ambao watu wa mji ule walimdharau. Na ndio maana kuna wakati ulipotaka kuzungumza na watu wa Kiyahudi, wakaanza kutafuta background ya Yusufu, akasema huyu sio mtoto wa Yusufu yule fundi seremala. Na ndio maana ukaruhusu Yesu akazaliwa katika malango yale, ukaruhusu utajiri uambatane na Mariamu pamoja na Yusufu, ukaruhusu tunu zikaletwa, ukaruhusu uvumba ukaletwa, ukaruhusu dhahabu zikaletwa, ukaruhusu manemane zikaletwa. Robasa, unaweza kumtumia yeyote kwa kusudi lako na kwa mpango wako, na lisilowezekana kwa wanadamu kwako likawezekana. Naamini ya kwamba hawa leo tunaondoka yale yaliyokuwa natuliza. Naamini nikiwa kwenye madhabahu hii ya kwamba wiki inayokuja ni wiki ya kicheko, ni wiki ya shuhuda, ni wiki ya shuhuda, wiki ya shuhuda. Naamini imekuwa Bwana, naamini imekuwa, naamini imekuwa. Wale walioibiwa Yehova wanarejeshewa, walionyang'anywa haki zao wakadharauliwa kwa ajili ya kunyang'anywa haki zao, ulisema ole wao, heri yao wanaoziwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wako Baba, maana ufalme wa mbingu ni wao. Baba, ufalme wako ni wenye haki, nawe Mungu unasema haki huinua taifa. Baba, rejesha haki yao. Baba, rejesha haki yao. Yesu, rejesha haki yao. Baba, rejesha haki yao. Takujengea boma uwe salama. Tusimame.